Wanaungana waendelee kuungana.
Nao baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Wakuria humu nchini wamejitokeza na kukashifu vikali matamshi ya mbunge Emurua Dikirr Johana Ngeno kwa kudai kwamba ya kuwa kabila la Kuria si Kenya bali la Tanzania na kudai kwamba linamiliki silaha hatari. Sasa viongozi hao wanataka pia Ngeno kujitokeza kuomba msamaha, la sivyo achukuliwe hatua kali za kisheria. Ngeno aliyasema hayo mapema wiki hii wakati kulikuwa na mzozo wa shamba katika eneo la Baragoi ambapo watu watano walipoteza maisha yao.
Ngeno wanasimama mbele ya vitengo vya usalama vikiongozwa na mkuu wa polisi wakiwa huku wakiwakejeli na kutusi Wakuria kama Watanzania ambao wako na mabunduki mingi ambayo sisi kama community hatujai kuwa nayo. Hiyo ni kosa, na tunasema Mheshimiwa Ngeno kokote kule yuko atoke nje aombe msamaha. Iwapo hawezi omba msamaha, kitengo kile cha kinatetea maneno ya uchochezi kiweze kumkamata na kumfungulia mashtaka ya uchochezi, because wasipomfungulia Wakuria wakienda kwenye shamba lao wanaweza pigwa, kwa sababu Ngeno amesema wao wamefuriza Wakuria kutoka kwa shamba lao. Hatuchukui haya maneno kuwa maneno rahisi, na tumesema hiyo ni mbaya zaidi.
We are very peaceful people as the Kuria community. We regret that such kind of sentiments zimefufua vidonda sana kwa watu.
Called for, it was unconstitutional to a country like Kenya, which is governed by the law, because no one is above the law. We are all Kenyans, and we advocate for the unity. There is no one individual belong to the other community feels that is above the law. No one is above the law.
Baadhi ya wakazi katika mji wa Malindi kwenye